والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ثم أما بعد. Katika wakati huu kwa muda mfinyu tutakaokuwa nao, tutaangazia moja ya mambo yanayoleta changamoto katika jamii. Wapo baadhi ya ndugu zetu na akhawati ambao walikuwa wameniomba nizungumzie swala zima la ndoa, umuhimu wake, ahkamu zinazoambatana na ndoa kwa ujumla na mengineyo yanayohusiana na ndoa, sawa iwe ni ndoa ya mke na mume wakiwa wawili tu peke yao au ni ndoa ya ukewenza. Na lengo ilikuwa ni kulizungumzia swala hili kwa sababu ni jambo refu sana, lina ahkamu zilizokuwa nyingi, maana familia zimeharibika, zimekosa mwelekeo kwa sababu ya jambo hili kutoelewa umuhimu wake na uzito wa jambo hili. Lakini istawqafani hadha almaqta, kuna klipu ambayo taban zimetoka nyingi zinazohusiana na yule tulikuwa tukizungumza DR. Sule kutokana na ile masaili ya majini. Yamezungumzwa mengi kuhusiana na haya masala, na kwa kweli yote yanahitaji kurekebishwa chini ya anwan tashihul mafahim. Tashihul mafahim, kusahihisha fahamu. Fahamu zinatakiwa kusahihishwa na kurekebishwa na kuelekezwa njia iliyokuwa bora na njia sahihi. Watu tayari tulikuwa tumeshapelekwa au asilimia kubwa tumepelekwa sana kiroho na mambo ya kuamini mizimu. Tumepelekwa kiroho, kiimani, taratibu katika njia ya kuamini majini yanadhuru istiqlalan, jambo ambalo linatupeleka katika ushirikina bilkulliya, ikiwa hatutokuwa ni waangalifu katika jambo hili. Swala la majini ni swala la kiimani, na jambo la kiimani sio katika mambo ya amalia, ni jambo la ghaibu. Jambo la ghaibu lina mafungamano sana na imani ya mtu. So unaamini kitu usichokiona, na yale utakayoyazungumza juu ya kitu usichokiona ni sawa na upigaji ramli tu, kwa sababu kitu chenyewe hukioni. Kwa sisi tunaamini, lakini kutokana na tulivyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Moja ya mambo yaliyosababisha mimi kutoingia moja kwa moja katika mada hii ya ndoa ni hii clip niliyoipata iliyonipitia ya Dr. Sule akijaribu kuelezea visa mbalimbali, na hapa inatupa mwanga kabisa kuonesha umuhimu wa kuwa tunachukua moja ya nyakati ili kuweza kuzindua jamii, kwa sababu jamii inakuelekezwa ni kubaya sana, kubaya sana. Huyu bwana anasema,
Mfano, tuna kazi ya kumtoa mtu jini, tumempandisha kichwani, tumesoma, jini hakutoka.
huyu bwana anasema
Tumempa dawa, jini hakutoka. Sema hapa, hatua iliyofuata ni kufanya ibada. Lazima tumrejee Mwenyezi Mungu kwa ibada, tufanye kitu cha ziada. Tunapanga bwana, leo tutakesha, tutafanya kiamu laili, kisimamo cha usiku, lakini special kisimamo hiki tunaenda kukifanya, tunakusaidia kumtoa ushetani. Wewe mwenyewe inabidi uwepo usiku, labda tutasoma Yasini au Ayat Kursi kwa idadi tutakayotaka. Ikifika saa 6:30 anaoga, tunatawadha, tunasali rakaa mbili, labda tunafanya istighfari 1000. Baada ya hapo tunasali rakaa mbili sunnatul haja sisi na
Jamani jamani,
baada ya hapo tunamzunguka, tunafanya kisomo. Wakati kisomo kinafanyika, jini anapanda, tunamwambia aondoke jini, asema mimi siondoki, mimi huu mwili nimekuja muda mrefu, mimi huyu mtu nimetoka naye mbali. Anatafuta hoja za kutokutoka. Tumempa adhabu, anasema mimi hata bora mniue stoki. Baada ya pale tunafanya kisomo, pigwa kisomo, mwisho wa siku kuna viumbe wa Mungu wanateremka pale ambao hawaonekani kwa macho, lakini athari zake zinaonekana. Athari zake zinaonekanaje? Kwa wale mnaokaa kwenye kile kikao kinachotokea, unaweza kusikia baadhi yenu nywele zinacheza, vinyoleo vinasimka, unaweza kusikia sauti ya nyayo nje au eneo la nje la mnapofanyia dua, alafu unanyanyua mikono, ambia Mwenyezi Mungu, kama hapa kuna viumbe wema katika majini, naomba majini wema waje wamkamate huyu, wamchukue, wamtie jela au wakamuue kwa chochote utakachoamrisha. Baada ya muda unasikia yule mtu aliyekuwa kapandisha jini anapiga kelele, analia, analia sana, piga kelele sana. Mwisho wa siku yule mtu ananyamaza kimya, anapoteza fahamu, anarudi sawa. Namuuliza ulikuwa hapa? Sasa sijui chochote, nilikuwa hapa hapa, sijui chochote. Imeisha hivyo. Mwisho wa siku yule mtu anakuwa ameshafanya nini? Ameshapona. Sasa kule kupona kwake hapa huwezi kusema umefanya ushirikina, kwa sababu hapa umeomba nguvu za msaada za ziada kumkamata ushetani na kumpeleka jela. Na wapo mashetani wa kijini ambao wanafanya maasi, wanaweza kukamatwa na kupelekwa jela. Jini anaweza kukamatwa na kupelekwa jela.
Jela ya mashetani.
Jela ya majini ipo, wala halina mjadala. Jela za majini zipo, majini wanawakamata na wanawatia jela. Sasa kabla sijaenda mbele huko, mfano nataka nikupe hai kabisa unielewe. Zanzibar, mtu yote ambaye amewahi kuishi Zanzibar atakubaliana na mimi.
Naam. Vipo visa mfano wa hivi alivyovitoa katika hali ya kutetea jambo lake hili, lakini mimi nitagusia sehemu moja ya tashihi almafahim katika hii nukta ili kuonesha kwamba watu hawa ni watu wa kukimbia na kujitenga mbali nao. Watu wa namna hii ni watu wa kujitenga mbali nao. Mimi sina chuki na mtu, lakin alhaqu ahaqu an yuttaba, haki lazima ifuatwe. Na mtu wakati anapotosha kwa makusudi akatumia jeuri katika upotoshaji wake, huyu huangaliwa kwa mtazamo mwingine. Lakini ninachokusudia hapa, zipo clip nyingi Dr. Sule ameulizwa kwamba bwana, wewe ni mtu gani? Yeye akajitambulisha kwamba ni mkufunzi, ni muhadhiri, ni mwanahistoria, basi ni mganga. Kwa hiyo swala la ilmu ya kisheria kwa Dr. Sule hakuna. Na ndio maana mwanzo natahadharisha na mpaka leo bado natahadharisha, Masaili yanaambatana na dini, sheria, jitenge mbali na wahadhiri waliokuwa wengi. Mitandao imejaa mashekhe leo. Leo mitandao imejaa mashekhe, kila mtu ataka awe shekhe. Hata kijana alianza kusoma alifu ba, jambo la kwanza anaanza kujaribu, ataanza kutuma maneno mitandaoni, wiki mbili tayari kishakuwa shekhe, ustadhi, ustadhi. Basi yule anayesomesha Qur'ani watoto msikitini mathalan au madrasa, kwa sababu tu ya usomeshaji wake wa watoto tayari kishakuwa shekhe. Na hii ni hatari kubwa sana kwake yeye na kwa wale wanaomsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia moja ya watu watakaokuwa na nyakati ngumu sana siku ya Kiyama, ni mtu aliyekuja kuongea katika dini akawapotosha watu kwa makusudi. Taban, sikusudii kwamba makusudi hapa kwamba ni mtu amekaa akasema nataka nikusudie kuwapotosha, la, ile tu kunyanyua simu yake na kuanza kuzungumza mambo asiyoyajua katika dini tayari ni upotoshaji. Wale watu walipokuwa wakiulizwa leo mmeteremshiwa nini? Mtume wenu kashushiwa nini? Wale wanafiki qalu asatirul awwalin wa idha qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Wao walikuwa kila wanapokutana na wenzao wametoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaenda kukutana na wenzao, wakiulizwa Mola wenu kateremsha nini leo, wasema vigano tu vya kale, vigano vya watu wa kale. Asema liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, watabeba mizigo yao iliyokamilika siku ya Kiyama, na watabeba mizigo ya wale waliopotosha, watawabebea mizigo yao pia. Yani mtu anabeba mzigo wake yeye na mzigo wa watu aliowapotosha katika hii dunia. Asema ala saa ma yazirun sema hayo ni machumo mabaya sana ambayo wanajitafutia. Kuongea katika dini bila ya ilmu, wallahi ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu unaweza ukajikuta unatoa mafunzo, yule mtu akayachukua yale mafunzo akakaa nayo akimwabudu Allah kupitia mafunzo uliyotoa wewe, miaka nenda rudi akimwabudu Allah kupitia hayo, kumbe ni makosa. Na kuna watu wamekaa wakitenda baadhi ya ibada. Mimi nimekutana na baadhi ya watu, mtu anakwambia nina miaka 10 ninatenda ibada hii na tulifundishwa na baadhi ya walimu kwamba ibada hii inafaa. Naambia subhanallah, imetoka wapi hiyo? Kwa hiyo tuwe makini sana. Mitandao kila mtu anaongea. Mwaka jana, ilikuwa mwaka juzi takriban, ndio nilitoa mfano wa yule bwana ambaye yeye alikuja kusoma Surat al-Baqara, akafika katika kauli ya Mwenyezi Mungu, yupo anatafsiri Qur'an, asema nisaukum harthun lakum, asema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Yule bwana alipokuja katika aya hii akasema, hakika wake zenu ni vazi lenu, hunna libasun lakum, hakika wake zenu kwenu ni vazi, wa antum libasun lahunna, na nyinyi pia ni vazi kwao. Kwa hiyo mtakapokuja kupigana, inatakiwa mpigane kwa kuvuana nguo au mchukue nguo mwanze kupigana nguo kwa nguo, kwa sababu nyote ni nguo. Alirekodi sauti hii akaisambaza katika mitandao, watu wakawa wanasikiliza fil haqiqa. Na mfano wa watu kama hawa ni wengi sana. Leo utakuta watu wanatoa darasa mbalimbali, mtu anakufundisha kabisa, anakwambia hakuna kitu kinachoitwa adhabu za kaburi. Wapo hawa. Utasikia mtu anafundisha bwana mwanamke unatakiwa kufunga hata kama utakuwa katika hali yako ya kike ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Wapo hawa wamejaa tena tele, na hawa wapo mitandaoni.
Elimu kama hizi zimekuja kutapakaa katika jamii ikawakanganya ni baada ya kuja mitandao. Kabla ya hapo jamii ilikuwa imesalimika, kukinzana kulikuwa katika wale wanaofunua vitabu tu. Leo kila mtu anataka kuwa shekhe. Mbaya zaidi, kila mtu anataka kuwa mganga, lakini uganga wenyewe unanasibisha katika Uislamu. Na hili limekuja kuwa ni tatizo lilokuwa kubwa. Mmojawapo mimi ninatoa mfano mkubwa ni hawa ikhwa ambao walikuwa ni wahubiri. Baada ya uhubiri sasa mwezi mmoja miezi miwili kisha kuwa shekhe tayari, naye anakuwa anatoa fatwa. Na hili ni tatizo kubwa sana, tatizo kubwa ambalo litakuja kupoteza kizazi cha hapo baadaye. Na hapa ndio maana huwa tunatahadharisha, tunasema jamani, tazameni watu wakuwa mnauliza ewe masaili ya ndoa. Mtu anaenda kumuuliza mtu yote yule katika mambo ya ndoa, atakwambia nini? Yani swala la ndoa mfano atakwambia nini? Kuna mtu unaweza ukajikuta anakwenda, unaenda kumuuliza, unajikuta amebomoa ndoa yako kwa sababu hajui masaili yanayoambatana na ndoa. Kuoa anaweza kuwa kishaoa au bado hajaoa. Hata huyo ambao unakuta kishaoa, unakuta anaishije na mke wake. Linakuja kuwa ni gumzo sana katika jamii. Hata kuna baadhi ya wengine nimekuja kukutana nao wananiambia, mimi bana, nimeambiwa mke wangu nishampa talaka muda mrefu, kwa hiyo si mke tena. Nakuja kukaa chini namuuliza, nakuta bado talaka haijaenea. Mwingine ananiambia bana, huyu tunaishi naye shekhe, nilikwenda nikamuuliza akaniambia hakuna tatizo, huyu ni mke, talaka bado. Nakaa chini namuuliza maswali, najikuta si mke kwa muda mrefu anaishi naye, lakini tayari kishatoweka katika ndoa. Yani si mke kutokana na hali ilivyokuwa na picha ya ule mwelezo kwamba huyu bwana tayari kishatoa talaka muda mrefu. Tena wengine wakuta kishatoa tatu, lakini bado anaendelea kuishi naye. Kwa nini? Alimuuliza ustadhi fulani kupitia mtandao. Wengine unasikia mimi nilifunga ndoa, kuja kumuuliza, umemuuliza mwanamke na mwanamume mmefunga ndoa vipi? Unajikuta hata ndoa yenyewe haikusihi, lakini watu wameishi, wamezaa watoto. Kwa nini? Kwa sababu ya kutotazama wapi tunaelekea. Jamani, si kila mtu anayesoma hii Qur'ani eti afaa kuwa shekhe kuulizwa. Leo kuna vijana wametengenezwa, wamekuzwa kwa sababu tu ya ile kipaji cha wao kujua kuongea. Kaambiwa we sharifu mdogo, sharifu mdogo, amekuwa na usharifu wake hivyo, anatambazwa katika watu na nini, anatoa mawaidha katika jamii. Jumhuri inamkuza, vyombo vya habari vinamkuza, tayari kisha kuwa shekhe. Mwaka mmoja ndo anatoa fatwa huyo. Mimi nakimbilia kwa sharifu, nakimbilia kwa sharifu. Jamani, tujitenge mbali. Inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Ikiwa una uhai hapa duniani, ukikosea dini yako umekosea akhira, na ukipatia dini yako umepatia akhira. Tuwe makini sana, tuwe makini. Mitandao imejaa makundi mbalimbali. Kuna Ahmadia leo wanatanda mitandaoni kwa kutaka kusambaza na wao itikadi zao, wamejaa katika nchi zetu. Tanzania wamejaa, Burundi wamejaa, Kongo, Rwanda wamejaa, hawa watu wapo. Leo kuna ushia wamejaa katika mitandao wakisambaza ushia wao nchi zote wamejaa. Ukija kutazama kuna hawa makundi mbalimbali. Al-Mu'tazila wapo, kuna watu wana fikra za i'tizali, kuna watu wana fikra za khawarij wapo katika mitandao mbalimbali. Sasa wewe kutokana na uchache wako wa ilmu huwezi kupambanua huyu ni mtu wa wapi na huyu ni mtu wa sehemu gani. Lazima uwe na shekhe ambaye utakuwa unarejelea eko masuala yako ya kidini wakati amekutatiza. Lazima uwe naye huyo mtu. Yaani ni mtu unajua kabisa kwamba amesoma huyo mtu, ana grade yake ya elimu. Kwa hiyo unakaa, mimi jamani, masala yote ya kidini huwa ninakwenda kwa huyu bwana basi, kwa sababu wewe upambanuo huna wa kujua huyu mtu yukoje na huyu mtu yukoje, nani kipaji chake kikoje cha elimu hujui. Kwa hiyo utakaposikia kwa tazkia ya mashekhe ndio wanatoa tazkia kwamba fulani amesoma kweli, basi shikamana na huyo mtu na uweze kuna ama dokta sijui daktari mitandaoni, Dr. Sule wakina Dr. nani, achana na mambo kama hayo. Dr. Sule muulize kuhusiana na masala ya Biblia. Dr. Mazinge muulize kuhusiana na mambo ya Biblia. Muulize kutokana na historia, ingawa na yenyewe kidogo kuna tatizo, hususan Dr. Sule katika mambo ya historia ya Uislamu.
Pia kuna tatizo kwa sababu historia nayo imebuniwa, iligubikwa na mambo mengi ya uongo. Kwa hiyo ukienda kusoma ukajikuta umesoma umechukua mapokezi pahala palipotengenezwa uongo mwingi, basi na wewe utapokea vile vile, utakwenda kufikishia watu uongo. Na masala ya historia pia yana mafungamano na ahkam. Leo kama kuna kukanganyika sana kati ya Ushia na Ahli Sunnah wal Jamaa na wengineo, kuna sehemu ya historia, kwa sababu wale wanaokwenda kuwasoma tunukulia dini na ili kuweza kuwafahamu ni historia pia. Kwa hiyo kuna watu walitengeneza upande wa huku wakajenga historia yao na upande wa huku wakajenga historia yake. Kwa hiyo wewe kama huna ile ufahamu wa kupambanua na vitu hivi vimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, kwa unajikuta umekwenda kupokea pahala baadaye unakuja kuwadhuru watu, unawalisha sumu, watu wanapotea. Na wapo watoto wanawake wengi, sio watoto nakusudia kwa kuzalia, mabinti wapo akina mama wengi wameghuriwa na wakatoka katika ndoa zao kupitia hata baadhi ya walimu wa haluma jar, kutokana na fatwa ambazo wanazisikia, mafunzo mbalimbali. Na ndio maana mtu mwenye busara, kama unajua una elimu, wewe ni shekhe, weka msingi katika nyumba yako kwamba mke wangu mimi ninakutaka wewe umsikilize mtu fulani, basi mambo mengine mimi ni shekhe, niulize kwa kila kitu, tutakwenda sambamba, kwa sababu mimi ndiye mjuzi wa ndoa yangu na najua masalihi yanayokwenda kuitengeneza ndoa na najua mambo ambayo yatakuja kuivuruga ndoa. Kwa hiyo unaweka msingi mwenyewe katika nyumba, kwa sababu leo elimu ya upotoshaji inawakuta watu katika majumba yao, watoto wanakutwa katika majumba pia. Yaani wewe uko huko uliko, mtoto anasoma kupitia simu, unakuja kujikuta mtoto tayari yuko na elimu ya utandawazi, wewe huna, kapitia simu. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba nimekwenda mbali sana, lakini lengo kubwa nitaka kupitia hii clip ya Dr. Sule katika hii nukta bidhati. Dr. Sule hapa anasema